Mjatoka. Mtoki. Leo sina msamaha na nyie.
Tunaomba tusaidie, tusamehe.
Naomba nini? Wanaoomba wako kanisani.
Tutatoa jamani, hao wajane wamefiwa juzi tu jamani, msamehe, msamehe tena, kazika juzi tu mumewe bwana.
Naomba. Wapi jamani? Hawataki kulipa kodi yangu, naomba waondoke. Baba, tutaenda wapi? Niwasamehe mimi naipata wapi hiyo hela? Hii nyumba nimejenga ili inisaidie.
Yatima wanalia, wajane wanalia, yatima wanalia, wajane wanalia, wameondokewa na wapendwa wao, wameondokewa na wapendwa wao. Yatima wanalia, wagane wanalia, yatima wanalia, wagane wanalia, wameondokewa na wapendwa wao, wameondokewa na wapendwa wao. E Baba wa mbinguni, uwasaidie. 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 Hawana la kufanya, Baba wasaidie. Hawana la kufanya, Baba wasaidie. Wengine wameachwa mazingira magumu, wengine wameachwa mazingira magumu, hawana la kufanya, Baba wasaidie. Hawajui la kufanya, Baba wasaidie. Wengine wameachwa kwenye nyumba za kupanga. E Baba wa mbinguni, uwasaidie. E Baba wa mbinguni, uwasaidie. E Baba wa mbinguni, uwasaidie.
Tunakuhitaji Yehova, wanakulilia wajane.
E Baba wa mbinguni, uwasaidie. Uliyefanikiwa wakumbuke yatima, uliyefanikiwa wakumbuke wajane katika shida yao, Mungu atakukumbuka. Wakumbuke yatima, wakumbuke wajane katika shida zao, Mungu atakukumbuka. Ndugu yangu, wewe ambaye Mungu amekufanikisha, usiwasahau yatima. Ukiwapa yatima umempa Mungu. Neno la Mungu linasema dini iliyo safi isiyo na taka mbele.
Karibu sana mtazamaji wa Star TV, karibu sana kwenye Wasifu wa Injili. Ni mimi mtangazaji wako Stella Shao. Tuko hapa kukuhabarisha mambo mbalimbali yanayohusu Injili, yanayohusu watumishi wa Mungu wanaomtumikia Mungu kwa njia ya uimbaji, kwa neno la Mungu. Lakini leo Bwana Mungu ametupa neema ya kipekee sana. Tupo na mama mtumishi wa Mungu Atuganile, mtumishi wa Mungu ambaye yuko hapa kwa ajili ya kutuletea mambo mbalimbali kuhusiana na huduma yake ya uimbaji, alianzia wapi, amefikia wapi, lakini kipi ambacho anatamani ukijue zaidi. Ni mimi na wewe kuendelea kutulia kujua kipi ambacho yuko nacho na anaendelea kutuhabarisha. Karibu sana, uendelee kutufuatilia. Mama, Bwana Yesu asifiwe.
Amina. Bwana asifiwe.
Heshima yako mama.
Marahaba, ujambo?
Sijambo. Karibu sana.
Asante sana.
Habari yako ya huduma, habari ya maisha, habari ya hapa ulipo. Karibu sana. Mtazamaji anakufuatilia, anatamani kujua huduma yako, ulianzia wapi, lakini changamoto, faida na vitu ambavyo vitaweza kumjenga yeye kama mtazamaji, lakini pia kuna mwimbaji yupo anatamani kupata kitu kutoka kwako. Karibu sana, kwa ufupi utuelezee maisha yako ya huduma ulipoanzia hadi sasa.
Amina, nashukuru sana. Huduma yangu ya uimbaji nimeanza mwaka 2021.
Okay.
Nilikuwa najisikia mzigo wa kuimba, naimba, napenda kuimba siku nyingi, ila Mungu akanipa neema ya kutunga nyimbo. Nikaingia studio mwezi wa 9 mwaka 2021. Huko nyuma nilikuwa najisikia kuimba sana, lakini nilikuwa sijajua kwamba nina nini ndani. Kwa hiyo nikawa najisikia kuimba usiku, nikilala nasikia kuimba, naimba, nikiamka nyimbo zinapotea. Baadaye nikajitahidi kutunza kumbukumbu za zile nyimbo na kuziandika. Nikajikuta kuna wakati sasa natamani kuenda kwenye studio. Na kuna kipindi cha nyuma kabla hapo, kuna mtumishi wa Mungu alikuwa anaimba mahali, kulikuwa na harusi, nilikuwa naimbisha tu pambio. Akasema kwamba huyu mama ana kitu cha kuimba, kwa hiyo inabidi mumwambie. Sikuonana na yule mtumishi, ila ndugu zangu walivyonieleza nikasema najisikia kuimba siku nyingi. Kwa hiyo nikaamua kuchukua hatua, nikisaidiwa na watumishi mbalimbali walivyoona naimba, nikaingia studio nikarekodi nyimbo, na nyimbo karibia zinafika hata 30.
Okay. Kwa hiyo mama, yani huduma yako ya uimbaji, yani ni kipaji ambacho kiliibuka tu au katikati ya familia kuna watu pia wanamtumikia Mungu kwa njia hiyo ya uimbaji?
Kwa kweli mimi hii huduma ya uimbaji naona kama nimezaliwa nayo.
Okay.
Tangu nikiwa mtoto nilikuwa napenda kuimba na nilikuwa napenda kufuatilia pia waimbaji sana wanapoimba, napenda nyimbo kwa ujumla. Ila sasa nilivyokuwa naendelea na maisha yangu haya nilikuwa sijui kama ndo hiyo ndo kitu kiko ndani yangu. Nilikuwa napenda kuimba na kuimbisha, napenda kwa ujumla kuimba toka ni cha kuzaliwa, kwa sababu hata ndugu zangu wako ambao wanaimba pamoja hawajajulikana, ila kuna dadangu ni mwimbaji wa kwaya, mama yangu pia anapenda kuimba pamoja naye hajajulikana, lakini mimi ndo nimeibuka katika familia.
Okay. Hii Atuganile hii sijui kama nimeisema vizuri, lakini hii ni ya wapi?
Atuganile. Atuganile, Atuganile. Inatoka mkoa wa Songwe.
Songwe, Mbeya.
Songwe ni mkoa mpya uliotokana na Mbeya, Ileje huko, wilaya ya Ileje.
Okay. Kwa hiyo huko wenzetu vipaji mmebarikiwa, yani Mungu alishushia huko huko Mbeya.
Nana kuna upendeleo, Mungu aliachilia neema ya kuimba.
Okay. Maisha yako ya huduma kidogo tangia umeanza hapo mpaka sasa hivi unavyomtumikia Mungu, kuna tofauti gani ambayo wewe umeipata mpaka hivi leo tuko hapa?
Kwa kweli namshukuru Mungu, tangu nimeanza kuimba ninasikia faraja ndani yangu. Hata kama nikipata na tatizo najikuta naimba nyimbo inanifariji moyo. Kwa mimi mwenyewe naponywa. Yaani ninavyoimba naendelea kuwa yani na amani zaidi. Na hata afya yangu naona nakuwa yani naimarika na pia kiafya zaidi. Yani sipati vile vichangamoto vya ajabu ajabu. Hata nikikutana na tatizo linaisha kupitia nikiimba tu linaondoka.
Okay, sawa. Kwa hiyo huduma yako ya uimbaji pia kwako ni kama mazoezi.
Ni kama mazoezi pia.
Okay, sawa. Lakini maisha yako tangia uanze kumtumikia Mungu na kabla ya kumtumikia Mungu, haya maisha ya uimbaji na huduma hii ya uimbaji wakati umefanya, imebadilisha vipi maisha yako?
Kwa kweli namshukuru Mungu, hata kuwaza kwangu kumebadilika, na kama nilivyosema mwanzo kwamba najisikia amani zaidi kuliko huko nyuma, na namshukuru kwamba pia naona kwamba mpaka nimefika hapa kwa sababu ninaipenda pia.
Okay. Okay. Na ni changamoto gani ambazo umeweza kukutana nazo kwenye huduma? Unajua changamoto zinakuwa nyingi, lakini kuna vile vitu ambavyo ukikutana navyo, hata leo tuko hapa, inawezekana ile changamoto ikawa imepita, lakini kwako bado ipo, pengine ndo sababu ya kukuvusha mbele zaidi. Ni kitu gani ambacho umekutana nacho katika maisha ya huduma?
Changamoto kwa kweli kwenye kipato ndio kuna changamoto. Tamani sana kufika hatua kama hivi, nisha shoot nyimbo kama mbili, nitamani niende mbele zaidi, lakini kipato kinakuwa wakati mwingine kigumu kwa sababu nasimama mwenyewe.
Kwenye maisha ya kawaida ni kitu gani ambacho labda unashughulika nacho ambacho kinasaidia kupush huduma yako ya uimbaji?
Mimi ni mfugaji mdogo, bado sijafika hatua mbali sana. Pia ni fundi wa cherehani.
Okay. Tangia uanze kumtumikia Mungu, umesema umeanza mwaka 2009 kama sikosei.
2021 ndipo rekodi nyimbo. 2021
2021 ndio umeanza hapo.
rekodi nyimbo, ila kuimba nilikuwa naimba tu kama kawaida.
Kwa hiyo huko nyuma ulikuwa unafanya tu huduma kama kawaida, lakini mwaka huo ndo kaanza kurekodi hivyo vitu kama hivyo. Ni tofauti, yani ni kitu gani ambacho Tunaweza kusema unafanya huduma kama hivi, ni mama, una familia, lakini pia bado unaingia studio, unafanya shughuli za nyumbani. Unawezaje kuya maintain hayo yote kwa wakati mmoja, au kuna jambo linaelemea lingine?
Kuwa na balance. Ikifika wakati wa kwenda studio, naenda studio, wanatunza hela kidogo kidogo. Ikifika siku naenda studio, naenda na rekodi nyimbo, kuwa na balance kama mama. Nafanya kazi za nyumbani kwangu na mambo mengine ya kifamilia nayafanya. Afu inapofika hatua kwenda studio, naenda studio, nakuwa nimeshajipanga kidogo, naenda zangu studio.
Huduma sasa hivi imekuwa ngumu kukuta wamama wa aina yako, labda wapo lakini sio kwa kiwango kikubwa. Tumezoea wakati mwingine wa nyuma kidogo, wamama wanaenda sokoni wanafanya hiki, lakini wana muda na kwaya, vitu kama hivyo. Lakini wengi sasa hivi sababu ni muda na kazi wanazofanya, wengine pia kigezo kikubwa ni umri. Lakini hao watu nawashauri ambao wanatamani kumtumikia Mungu, labda wengine sababu ni kama hizo, umri, muda na vitu kama hivyo.
Mimi kwa kweli nawashauri kwamba watu, kila mtu aliyeitwa na Mungu afanye kile ambacho Mungu alimuitia, asiangalie mazingira aliyokuwa nayo, kwa sababu kuna siku tutadaiwa. Unapoimba watu wanapata ujumbe, wanafunguliwa, wanapata faraja, wengine anaonywa. Kwa hiyo ni vizuri mtu kama ana huduma asiangalie umri wake kwamba nina umri mkubwa sana siwezi kufanya hii huduma. Afanye tu kwa sababu Mungu amempa, ile ni neema, kwa sababu kila mtu atapewa alichopewa, atadaiwa. Kwa hiyo nawashauri wa mama ambao wako katika umri fulani wamekata tamaa kwamba hawawezi, wajitie nguvu katika Bwana, kwa sababu Mungu ndiye anayetuita, wala si kwa nguvu zetu. Waombe Mungu awape neema na kibali wafike sehemu ambapo wanatakiwa kufika. Kama mimi ambavyo nilichukua hatua kwenda studio, si kwamba ilikuwa ni rahisi, haikuwa rahisi sana, lakini nilichukua hatua kwa sababu nilikuwa nasikia mzigo ndani yangu. Kwa hiyo unaposikia mzigo, kama ni mama ama ni binti, usiangalie mazingira yako, wewe muombe Mungu akufungulie mlango wa pesa uende, Mungu atakusaidia. Usikate tamaa kwa sababu ya mazingira unapitia.
Kuna vipaji viko nyumbani, unaweza kukuta kuna mtoto ana kipaji cha kuimba, pengine katika familia yao hakuna mwimbaji wala mtu ambaye alitokea kuimba, lakini familia inaamini kwamba akiingia kwenye kuimba hataweza kujiendeleza kimaisha kwenye swala zima la uchumi. Unamwambia nini mtu wa namna hiyo, au familia ambayo ina mtoto wa namna hiyo anatamani kuimba, ina kijana wa namna hiyo, ina binti wa namna hiyo, lakini hawampi sapoti kwa kigezo kwamba huku anapoingia ni ngumu sana kutoka kimaisha? Unawaambia nini wanafamilia? Unawaambia nini watu wa namna hiyo?
Watu kama hao wanaambia kwamba waangalie kile ambacho Mungu amempa mtoto, kama ni binti, wasimkatishe tamaa, kwa sababu Mungu ana njia zake katika kile ambacho mtu anafanya. Yaani kila mtu alivyoumbwa na Mungu alipewa kitu fulani cha kufanya ambacho kitamtoa kimaisha. Haijalishi muda atapita muda gani wa kutokufanikiwa, lakini naamini kwamba katika Mungu kunawezekana mafanikio. Pamoja mafanikio hayatakuja kama unavyotaka wewe, yatakuja kwa wakati wake ambapo Mungu amekusudia uyapate. Kuna wakati wa kupita kidogo, lakini pia wawaachilie, watafute watu ambao wamefika hatua fulani, wawasaidie. Kama ambavyo hata mimi kuna watu walinisikiliza wakanisapoti kwamba nenda studio, wakanitia moyo. Kwa hiyo na wenyewe watie moyo, hata kama hawana watu pale nyumbani mwao, watafuta watu waimbaji ambao wanaweza kuwasupport. Hata mimi mmoja wapo naweza nikampa mtu ushauri, pamoja nimeanza tu, naweza kumpa ushauri mtu wa kumtia moyo, alikuwa amerudi nyuma lakini akasonga mbele pia, kwa kumwambia kwamba ulichopewa kile ni cha thamani sana mbele za Mungu. Wasikate tamaa wale ambao wamepewa neema hiyo, na wazazi wao wasikate tamaa, na ndugu zao wasikate tamaa, bali wawatie moyo.
Okay. Watu waendelee kuwatia moyo. Kama uko hapa unaendelea kutufuatilia, usikate tamaa kwa kile ambacho unakifanya. Mungu yupo na Mungu ana njia zake za kumtoa mtu sehemu moja hadi sehemu nyingine. Tukija mama, kwa upande wako tu hapo umeanza huduma, una nyimbo nyingi ambazo umerekodi mpaka sasa hivi. Lakini ni nyimbo gani ambayo imekutambulisha sana? Unajua nyimbo zinakuwa nyingi, lakini ipo moja ambayo mtu akiisikia anajua kabisa huyu ni fulani. Hata familia ikisikia inajua kabisa huyu ni fulani.
Nimerekodi nyimbo mbili, nyingine nasema wajane na yatima analia, afu nyingine nasema pachisu tukugenda sira. Ni nyimbo ya Kilugha ya Kindali. Nilivyo nilianza kurekodi ile wajane na yatima analia, ile nyimbo nikiimba live huwa watu wanabarikiwa na wengi wamenifahamu kupitia hiyo nyimbo ninapoimba kumetokea matukio. Na hii ambayo nimeingia ya Kilugha pia.
Na nyinyi nimeona tunaifuatia sana mpaka ndugu zangu wengine wamenipigia simu wanitafuta kwamba kumbe naimba. Kwa hiyo namshukuru Mungu, kuna nyimbo kama mbili. Ile ya kwanza nilianza kurekodi ni ya yatima wanalia na wajane. Niliguswa sana moyoni mwangu kwa sababu mimi mwenyewe ni mjane.
Hapo kwenye yatima na wajane tuje hapo. Ni ulifanya nyimbo kulingana na tukio ambalo upo nalo, kama ulisema ni mjane, au kulingana na maisha ulipata uvuvio wa Roho Mtakatifu, au kulingana na kile unachokipitia kiapelekea kupata nyimbo?
Hii nyimbo ya wajane nilipata tu uvuvio kwa sababu nilikuwa nasikia matukio ya wajane wengi.
Okay.
Kwa ujumla mimi sikupita kwenye ile shida sana, pamoja nilipita maeneo fulani, lakini nilikutana watu ambao wananyanyaswa, wamenyang'anywa mali zao, wamedhulumiwa vitu vyao. Kwa hiyo nikawa nasikia tu nyimbo naimba ndani yangu, nikaiamua kuiandika na kuitengeneza. Nilivyokuwa nataka nisiende studio kwa wakati ule, nikawa napata msukumo wa kulia machozi kwamba hii nyimbo kaipeleke studio kairekodi. Ndipo niliporekodi ile nyimbo, na ndio nyimbo ambayo naona kabisa kwamba ina mguso mkubwa kwa wanaosikiliza ambao wamepitia kwenye changamoto hizo za kuondokewa na wapendwa wao.
Okay, tukisema masuala ya yatima, wajane ni masuala ambayo yanagusa jamii kwa ujumla. Ni ushuhuda gani labda tangia umeanza hii nyimbo umekutana nao ambao hata wewe umekusaidia na kukujenga zaidi katika hiki ulichokifanya?
Na namshukuru Mungu kuna wengine ambao wamepata faraja, wengine wamejifunza pia kwamba wasinyanyase wajane, kwa sababu nimeimba ujumbe kwamba unaponyanyasa mjane au yatima yani pale maana yake utakufa, utaacha familia yako, utamwacha mke na watoto wako. Mfano kama unatakiwa kusimamia mali za marehemu, ukachukua ukazifanya za kwako, ukamnyima mjane yule, ukamnyima yatima, na maana yule mtu anayefanya vile kibibilia atakufa, ili mke wake aonje ujane na watoto wake aonje uyatima. Kwa hiyo nimeimbia kwa namna ile na kupitia maandiko.
Nikupe nafasi kwa dakika chache uongee na mama mjane ambaye pengine amepata tatizo hivi karibuni, yuko chumbani amejifungia, analia, amekosa msaada. Lakini pia huu wimbo umegusa yatima na wajane. Kuna yatima ambaye ameachwa, hajui mwanzo, hajui mwisho, na mambo ya unyanyasaji pia yapo kwenye jamii. Nakupa nafasi kidogo uongee na hawa watu, uwatie moyo. Wengine wanakaa tu chumbani, wengine wanakunywa hata pombe kulingana na mawazo na maisha wanayopitia. Kwa hiyo nikupe nafasi mama uongee nao kwa dakika chache.
We mjane ambao unanisikiliza ama yatima, nikutie moyo kwamba kuondoka kwa mtu hapa duniani si mwisho wa safari ya maisha yako. Unahitajika uendelee kumtegemea Mungu. Mungu alituumba kila mmoja hapa duniani kwa namna yake, ataondoka kwa siku yake. Kwa hiyo mjane, kama umeachiwa watoto, usiwakimbie watoto wako ukakimbia maisha mengine. Lea watoto wako, tunza watoto wako, fanya kazi za mikono, jitahidi sana usijitenge na jamii ukajifungia, na usiende kupata faraja kwenye pombe. Mpende Mungu, mche Mungu. Kama unasali nenda kanisani kasali, kamwombe Mungu, uwe mtu wa maombi. Na wewe yatima pia usikimbilie kwenye dunia. Msikilize mzazi wako ambaye amebaki, hata kama baba na mama hawapo, kuna ndugu ambaye ameachwa kwa ajili ya kusaidia. Msikilize kwa makini. Unapofundishwa ukubali kusikiliza na kutii na kunyenyekea. Utamwona Mungu atabadilisha maisha yako. Utakuwa tena mtu wa kulia, utapewa furaha ya ajabu, kwa sababu Mungu wetu huwa ni baba wa yatima na pia ni mume wa wajane. Neno hilo ukilifanyia kazi linakuwa kweli kabisa. Mimi nimemwona Mungu akinitendea mambo mengi.
Amina, amina, amina. Na tukija kwenye maisha ya huduma, tumezungumza vitu vingi kwenye huduma, lakini kuna hii nyimbo ya yatima na wajane, lakini kuna hii ya Kilugha. Hapo umeongea kidogo, utufafanulie maana yake ni nini hapo?
Hii ya duniani tunasafiri pachisi tugenda sila.
Ehe, hapo sasa.
Yani duniani tunasafiri, tunapita.
Yeah.
Tunatakiwa tutengeneze, tujue kwamba siku moja tutaondoka hapa duniani. Hapa sisi sio wenyeji, hapa ni wageni. Tunasafiri, wenyeji wetu kwa mbinguni. Na kama umekosana na mtu utengeneza, ila nimeimba pia nimetafsiri. Ila mwisho ndio nimeimba tu kwamba jiandae, jiandae. Nimeimba kwa Kilugha. Kwa inatafsirika.
Okay. Kuna mtu anatokea huko Songwe, mwingine Mbeya. Yaani hivi unavyomwambia haelewi. Unaonaje ukitupa kidogo kwa Kilugha hapo, hata kidogo tu kidogo hapo tuelewe wa nyumbani.
Niimbe.
Uimbe kidogo hapo wa nyumbani tuelewe zaidi. Unajua kwa Kilugha inaingia sana.
Pachisu tukugenda sila, ubwikale buli kumwanya, Twikale tumanye pachisu ukuti tukugenda sila amashi kugituma nandi twitenganie mububukilo amashi kugituma nandi twitenganie mububukilo. Duniani tuwasafiri, wenyeji wetu uko mbinguni, tukae tujue ya kwamba duniani tuwasafiri. Yesu, Yesu, Yesu anatuandalia makao, tujue hapa duniani tumekuwepo muda mfupi.
Amina, amina. Nilitaka nianze kulia kidogo. Mungu akubariki sana. Ni mazingira gani ambayo unayatumia kuleta jumbe za namna hii? Hivi unakuwa kwenye mazingira gani? Maana mimi mwenyewe nimefika mbali kidogo.
Huwa napenda kukaa mahali pa utulivu, naandaa nyimbo, huwa sikai ndani, natoka nje ya nyumba, kama ni kwenye miti nakaa, kwa sababu ni eneo la kukaa, na kuna sehemu ambayo pia napenda kukaa kama kuna utulivu, kama ni kanisani naweza nikaenda asubuhi nikakaa pale nikatulia, nikaandaa nyimbo zile, nikakaa kwenye mazingira ambayo yatanifanya niwe na utulivu, nisiongee na mtu, ndio naandaa hizo nyimbo mara nyingi, kuziandika na kuziimba pia.
Na tutarajie nini ambacho labda umekiandaa kwa watu ambao wameweza sasa kufuatilia na pengine wengine wataanza sasa kufuatilia kwa namna ambavyo wamekusikia na wamekuona pia?
Natarajia kutoa video nyingine mwakani ambayo niliimba kwa ajili ya kumshukuru Mungu alikonitoa, ndio natarajia kuishuti.
Na kitu ambacho una tofauti na uimbaji, kitu ambacho kingine unafanya kwenye maisha tu ya kawaida kama mama, tofauti na huku kwenye kuimba kwenye majukwaa, kitu kingine ambacho mtu leo anayekuangalia wakati upo madhabahuni unamhubiria kupitia nyimbo ukiwa kanisani, ambacho akijui kuhusu wewe?
Mimi napenda kutia moyo watu na kuomba na watu ambao wanahitaji maombi, kuomba nao, kuwatia moyo ndio kitu ambacho Mungu ameweka ndani yangu. Mtu asikate tamaa kutokana na mazingira anayoyapitia, asivunjike moyo. Napenda sana kumtia moyo mtu ambaye amekata tamaa. Wakati mwingine amepita kwenye kipindi kigumu, anaona basi tena Mungu hamsaidii. Kwa hiyo mimi narudisha mtu kwenye mstari kwamba Mungu anaweza. Kwa napenda kutia moyo watu sana kwamba ambao wako kwenye kipindi kigumu, kuwafariji ili kwamba waendelee mbele wasirudi nyuma.
Wewe ni mama na umefanya huduma na ninaamini unakutana na makundi mbalimbali ya umri tofauti tofauti katika huduma hii ya uimbaji. Kuna kitu yani uhalisia unakuwa haupo, nikimaanisha kwamba maisha halisi ya mwimbaji na maisha yake binafsi yanakuwa vitu viwili tofauti, kiasi kwamba kwenye jamii inayomzunguka hawezi kumsapoti kulingana na maisha anayoishi akiwa kwenye huduma na maisha akiwa ambayo anaishi akiwa kwenye jamii. Kwako wewe ipoje?
Mimi namuomba Mungu kila siku kwamba Mungu nachokiimba ndicho nikiishi. Mfano, nilikuwa na ile hali ya hasira ya karibu. Kwa sasa najicontrol sana. Hata mtu akinikera napenda kunyamaza kwa sababu ninaimba sasa, siwezi kumwambia mtu mwingine anyamaze wakati mimi mwenyewe siwezi kunyamaza. Huwa najitahidi sana kwenye maeneo hayo. Na mwimbaji pia au mhudumu wote yule lazima uwe mfano bora kwa ajili ya kile unachokisema ukiishi. Wewe mwenyewe ujue kabisa kwamba hapa duniani sio mkazi, na ujue kama wewe mwenyewe unachokionya kikuonye kwanza wewe. Kwa hiyo kuna wakati napata jumbe za nyimbo namwambia Mungu, mbona mimi hapa na tatizo kama hili hili nikiimba naimbaje? Kwa hiyo naanza kwanza kujitengeneza kwanza mimi. Hiki kitu nilicho nacho kinachonisumbua kitoke, ndipo nitoe ule ujumbe. Mara nyingi napenda kujikagua. Siimbi kwa sababu naimba tu kwa ajili ya watu, na hata mimi najitahidi kujikagua kwanza ili napopeleka ule ujumbe na mimi nisionekane kama na hatia katika kile kitu ambacho ninakisema kwa kupitia uimbaji.
Unamwambia nini mwimbaji ambaye anaimba lakini pia amekuwa na mambo kama hayo? Pengine hata wewe ni mwimbaji lakini unasikia kabisa taarifa za huyu bwana, ukizisikia hazikupi sana hamasa na kile anachokifanya, unamwambia nini mtu wa namna hiyo?
Napenda kusema kwamba kama wewe ni mwimbaji umeitwa na Mungu, hiyo ni huduma kabisa ambayo inafungua watu na kuwafanya watu wafarijike. Inapaswa uishi maisha matakatifu ambayo yanampendeza Mungu. Usiwe kwa kibao cha kuelekeza watu sehemu fulani nenda pale, afu mwenyewe kuna kutaka watu waende, wewe huendi. Usiwe kibao wewe kama ni mwimbaji. Na kuna kitu ambacho pia waimbaji anacho, wao wanapenda kutokubali kusikiliza maneno ya Mungu. Wanaimba alafu wanatoka kwenye ibada.
Hicho kitu mara nyingi nakikemea sana, yani sikipendi sana. Uwezo ukawa unawahubiria wenzako afu hutaki kuhubiriwa. Unatakiwa uhubiriwe mahubiri na pia wewe uhubiri. Unatakiwa kuimba na pia usikize neno la Mungu. Na kwenye ibada ukae utulie, sio kutoka na kuacha ibada haijaisha. Hata kwenye mikutano ya Injili hivyo hivyo, ufike mwisho wa kipindi.
Umezungumza kitu kizuri hapo, kusema kwamba mtu anaweza akafanya huduma lakini pia akatoka. Hii imekuwa ni kwa waimbaji wengi wanafanya hivyo, lakini sio hivyo tu, kuna ile ambayo mwimbaji hauwezi ukajua baba yake ni yupi, namaanisha baba yake wa kiroho, kwamba hauwezi ukajua leo labda unamtaka Atu, unamtaka fulani, yaani hakuna ile kanisa au sehemu unajua kabisa hii Atu anatokea sehemu fulani. Baba walezi wa kiroho, waimbaji wengi hawana baba wa kiroho. Kwako hii imekaa vipi?
Hiyo hapo inatakiwa mtu awe na mlezi wake. Pamoja kuna changamoto, watumishi wengi watambui huduma za waimbaji, na ndio changamoto ambayo imetokea sana kwa waimbaji wengi. Anapoanza ile huduma, wale watumishi wengine hawaelewi kwamba ile ni huduma na yenyewe ni mzigo, kama anavyopata mzigo labda mtumishi, mwinjilisti, mtume, nabii, mchungaji, hawaelewi. Kwa hiyo napenda kusema kwamba kila mtu unapokuwa mwimbaji, wewe na baba wa kiroho ambaye atakuwa anajua taarifa zako kwamba wewe ni nani, unafanya nini. Awepo mtu wa kukusaidia. Hata kama utapata changamoto, tafute baba wa kiroho ambaye atakusaidia, atakaye kulea. Uwe na baba ambaye unaitika kwake. Ukipata changamoto, unaweza kumwambia matatizo yako, akakuombea, akakushauri. Usiishi hewani hewani.
Hapo hapo ni sawa. Kwa hiyo kumbe tatizo pia sio waimbaji, lakini pia wakati mwingine ni changamoto ambazo wanakutana nazo kwa wababa wa kiroho.
Ndio.
Kwako wewe ulishakutana na changamoto kama hizo, yani kuwa sehemu una hudumu lakini baba yako wa kiroho asielewe huduma ambayo unaifanya?
Mimi namshukuru Mungu, nilipoanza nilipopata ile huduma nilimshirikisha mchungaji wangu kwamba mimi najisikia 1 2 3, na mtu wa kwanza kunipa namba ya studio alikuwa ni yeye. Maana nisikia mtu mmoja na studio, ikabidi niombe namba ya simu kwake, akanipa ile namba yeye mwenye studio, ndio nikatafuta studio nikaenda. Kwa hiyo mimi kama mimi nasimama kama mimi, kwa sababu kwanza sijisikii kukaa, nasikia wito wangu, kwa lazima nifanyie kazi. Kwa naomba Mungu tu kwamba kila siku kwamba kusiwe na ile hali ya kurudishwa nyuma. Kwa kama kuna mwimbaji ambaye ameanza, amshirikishe baba yake wa kiroho, mlezi wake wa kiroho awepo, ili amlee pia amuombee, hata kama hataki, lakini afanye kumshirikisha.
Unafikiri ni watumishi wote wa Mungu wanaweza kukumbatia maono ya watu ambao wameyapata?
Si wote.
Sio wote. Sasa hii inapelekea kwa sababu gani? Ni wivu au ni ile huduma ambayo unakuta mtu ana huduma lakini hawezi kubeba huduma ya mwingine?
Hiyo huduma inategemea ni kiwango cha mtu alivyo na mtu alivyo, yani mtu anavyo, yani mwingine ameitwa analea, kuna unaweza kalea mtoto mmoja ukawa unamweza, mwingine ukawa unamlea unaona kama humwezi fulani. Sasa iko hivi, huduma anapopata mtu huduma ndani yake, si kila mtu atakayekubali na kuiona pale pale. Na pia kuna changamoto, lazima pia muimbaji ajue kuna changamoto, kuna kukataliwa, kuna kukatishwa tamaa. Hayo mambo lazima utarajie kama mwimbaji. Uwezo ukatoka kutoka kwenye mstari moja kwa moja umenyoka unatembea hivyo hata sikupinge. Hicho kitu hakiwezekani. Lazima upingwe, uonekane kama labda una kiherehere, unataka kuonekana, unataka kupata hela, vyovyote vile tu. Kwa hiyo hilo jambo lipo tu kwa kila mtu anapoanza huduma. Hata wachungaji wenyewe wakianza huduma na wenyewe kuna watu wanasema wewe bado wakati wako hujafika. Ila mtu anajisikia ndani yake mzigo. Kwani takiwa yule mtu aombewe, asaidiwe, asivunjwe moyo.
Hapo nimekuelewa, naamini hata mtu anayekufuatilia pia atakuwa amepata kitu hapo. Lakini sasa hivi tunamshukuru Mungu kwenye uimbaji huu, mitandao ya kijamii imekuwa mingi. Mitandao ya kijamii inakusaidia vipi kukuza huduma yako?
Kwa kweli kwa sasa bado nimejiunga na mtandao wa YouTube. Watu wanaangalia nyimbo. Bado niko kwenye kile kipindi, mimi niko kwenye asilimia kubwa niko natamani watu wamjue Mungu kupitia uimbaji, watu wabadilike kupitia uimbaji. Kwa hiyo mimi sijalenga kwenye kwamba nipate kitu gani kwanza, ila najua Mungu atanipa tu kwa wakati ukifika. Ila kwa sasa niko katika mazingira hayo sasa hivi siangalie kwamba nipate nini ndio niende mahali, naenda popote ambapo nahitajika kufika. Kwa gharama zangu naenda vyovyote vile Mungu atakavyoniwezesha nafika.
Sawa. Na mikutano, matamasha, hii inasaidiaje waimbaji?
Mikutano Mikutano kwa ujumla, kwa kweli mimi nimeenda mikutano kama nilivyosema kwamba kwa mwaka huu nimeimba mikutano kama mitatu. Kwa hiyo kwenye matamasha sijawahi kufika, bado sijawahi kuhudhuria.
Na mahusiano, labda tukizungumzia waimbaji wengine ambao unakutana nao kwenye huduma na wale ambao uko nao labda sehemu ambayo unaabudu yapoje?
Yako vizuri. Wale ambao baadhi nimekutana nao tunatia na moyo kwa kweli. Kuna watu ambao wamenitia moyo na mimi naendelea kutia moyo wengine, tunatia na moyo pamoja. Sijatambulika sana, lakini wale ambao nakutana nao huwa napenda kuwatia moyo. Mtu akiimba namsalimia, anambia Mungu akutie nguvu, songa mbele. Unachokifanya ile si akaimba mara moja akarudi nyuma.
Kwa mtu anayetaka kukupata sasa, kija wewe mwenzetu, Mungu amekupendelea, una baba wa kiroho anayekuelewa, anafika wapi ambapo anaweza akakupata? Leo namtaka watu, naenda wapi?
Mimi niko Kibaha maili moja. Kanisa linaitwa Pentecost International Restoration. Mchungaji wangu anaitwa Mchungaji Catherine Ajabu, ndio mchungaji wangu anayenilea. Yuko maili moja karibu na soko la maili moja. Ndio nakoishi na kanisa liko jirani maeneo hayo hayo.
Kwa mtu ambaye pia anataka kufuatilia zaidi tofauti na kanisani, uwanja ni wako mama, wakaribishe watu namna ambavyo wanaweza kukupata, wanaweza kuwasiliana na wewe.
Mimi napatikana maili moja, namba zangu za simu, namba ambayo iko kwenye mtandao wa YouTube kwa jina Atuganile Sholla, namba 0759930529. Ndio namba ambayo inapatikana kwenye mtandao, kwenye WhatsApp, kwenye YouTube. Ukitaka kunitafuta kwa jina Atuganile Sholla. Tuko Atuganile wengi sana, Mungu ametupendelea kwenye YouTube. Atuganile Sholla ukiandika unanipata.
Amina mama, karibu sana, karibu sana.
Asante.
Hii ni sehemu ambayo ni wasifu wa Injili. Ina maana wasifu unaelezea mambo yako yote. Naamini kupitia kipindi hiki kuna watu wengi watakuwa wamekufahamu, kuna watu wengi watarajia kupokea simu nyingi, tarajia kuitwa sehemu nyingi. Unasema ulienda mikutano mingapi?
Mikutano nimeenda mitatu.
Tarajia kwamba utakutana na mikutano mingi mwaka unaokuja.
Amina.
Mimi sio nabii, lakini kupitia kipindi tunachokifanya utakutana na watu wengi na connection pia itakuwa kubwa.
Amina, amina.
Mtazamaji wangu wa Star TV, ulikuwa nami Stella Shao kwenye Wasifu wa Injili. Karibu endelee kutufuatilia. Kwa pamoja tunajenga familia ya Wasifu wa Injili, kukuletea habari, kukuletea elimu na kujua mengi zaidi. Mungu akubariki sana, endelea kubarikiwa. Amina.
Amina.